Halo, halo, ni mimi tena, nimerudi tena, mtangazaji wako Maji Tiririka, na maanisha kwamba mimi ni yule yule tilitili wa kutilitili. Leo nimerudi na nimekuja kwa sala moja tu, swala hili moja, haswa kwa sisi wadada ama kwa nyinyi wadada, msiyejua jinsi gani ya kuweza kumlingishia mwanaume wako wewe, yani unajilingisha wewe kwa mwanaume wako. Unajua kulinga wewe? Unajua kujibebisha wewe? Unajua ile staki mimi? Staki naitaga shida, ni staki nataka. Unalinga mtoto wa kike. Mtoto wa kike natakiwa ulinge. Mtoto wa kike natakiwa utambe. Kwanza paka unatakiwa na paka ufike hatua wewe mtoto wa kike kulinga. Kitu cha kwanza natakiwa ujitambue kwamba wewe ni nani, kwa nini unaishi, na upo kwa sababu gani, na kwa nini huyo unayemlingishia yupo kwa sababu gani kwako, na kwa nini ana wewe, na kwa nini wewe una yeye. Can you hear me? Sijui kama unanielewa hapo. Yaani wewe ni nani na upo kwa sababu gani, na kwa nini unaishi, na kwa nini yeye ana wewe, na kwa nini wewe una yeye. Ukijua hivyo na ukijitambua na ukivielewa hivyo vitu kama vipo kwako na unavyo, basi utajua kwa nini unalinga. Yeye ana wewe kwa sababu kuna kitu kakiona kwako. Nitarudi pale pale. Mwanaume awage na mwanamke asiyekuwa na akili. Simaanishi wewe una akili, mpenzi mtazamaji au unatazama. Kikawaida mtu anayejielewa atakuwa na mtu mwelewa. Mpaka mwanaume ukiona yuko na wewe, kuna kitu kakiona kwako na una sababu, na kuna sababu. Hakuna kisichokuwa na sababu. Kila kitu kina sababu zake na kila kitu kina sababu yake. Umenielewa? Hakuna mlima unaokosa majani bwana wewe. Hakuna mtu unaokosa matawi. Hiyo ni mifano tunakupa. Hakuna tamu unaokosa chungu. Na ukijua kwamba wewe ulichopika ni kitamu, basi amini kwamba kabisa kuna kichungu kipo au kilikuwepo, na ndio maana kuna kitamu. Kwa hiyo usijiliziki kwenye kichungu pasipo kujua kwamba kitamu kina ladha gani. Usitake kuwa na haraka ya kukipata kitamu pasipo kujua ladha ya uchungu. Utanielewa tu. Yaani mimi hapa naongea Kiswahili fasaha na kufafanulia na kupeleka katika topic ambayo nitakupenda kusumulia au kukwambia, basi unakuwa tayari umeshanielewa, ila tu utakuwa una hakiki kwamba hivi imepita, lakini nilishahakiki. Unaelewa? Na ndio maana hakuna mwenyekiti bila katibu. Kwa hiyo wewe mwanamke ni katibu, mwenyekiti ni mwanaume. Sasa inatakiwa ulinge mtoto wa kike. Yaani mpaka mwanaume akwambie kwamba unalinga wewe. Unalinga. Kwa unakuta mwanaume mwingine amekupenda wewe kwa malingo yako, unavyojilingisha mwenyewe, unavyojidai mwenyewe, Yaani hivyo yani. Kwa hivyo vitu unakuta mwanamume anavutiwa navyo. Alafu mwisho wa siku unaweza kumuuliza mwanamume, baby, now ni kuna kitu nataka nikuulize. Hivi kitu gani kwangu mimi kimekuvutia? Unalinga? Na sio unavyoongea hivyo tu kwamba unaongea eti baby, no. Now. Mimi kitu gani wewe kwako kimekuvutia kwangu? Sasa unataka kulia? Hapana. Baby, kama unaweza kumuita baby. Maana wanaume hawa ni watoto wetu na sisi wao ni mama zao. Kwa hiyo unapoongea na mtu wako au mpenzi wako ambaye yeye ni wewe na yeye na wewe ni yeye, basi ongea naye kwa utaratibu, kwa malingo, kwa kulinga. Hii mbona unaweza kumhamasisha mtu kwenye mapenzi? Kwenye tendo unakuta tu mtu anakuambia, hata naongea na wewe lakini mimi mwenzio huku bwana Hasman huku ndugu yangu shughuli ni pevu. Taa za Azadi tu nafanya mweku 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 mweku. Huku naendelea kuongea. Anakuambia mke wangu au mpenzi wangu, ile siku ya kwanza tu nilivyokuona, kuna mwendo fulani ulikuwa unaenda, au kuna nguo fulani mpenzi wangu ulikuwa umevaa, afu ulivyovaa ile nguo, afu jinsi ulikuwa unatembea, afu jinsi nilivyokusalimia na ulivyoniitikia. Kama mwanamke ulikuwa unatembea, wewe uko mbele, afu mwanamume yupo nyuma.
Anakwambia dada. Kuna wengine wanaita ps, ps. Mwanamke unaojielewa, usije ukakubali ukaitika, ukapita sehemu ukaitwa hivyo. Usikubali, usitike wala usigeuke. Nenda tembea. Mwanaume mzuri na mwenye adabu ni ule anaita dada, dada, anti. Mwingine akubambikiza hata jina Mwajuma. Huyo sasa kuita kama busu la mbwa, anaita mbwa. Usikubali mwanamke unaojielewa ukaitwa kama mbwa. Hiyo ni milio ya wanyama, tena aina ya mbwa, aina ya nyau. Mbwa ukimuita si anakuja. Sasa wewe mwanamke unaojielewa unaitwa hivyo barabarani, afu tunageuka. Afu unaenda. Kwa hiyo ni mbwa. Si ndio? Ndio ile kauli nakuja kabisa. Mimi nikifanya kitu fulani niite mbwa. Ukiitwa mbwa kweli utakubali? Lakini unaitwa dada, anti samahani. Nilikuita vile ulivyogeuka tu mwenzako mambo akasema mashallah. Sasa uligeuka tu na ukaitikia. Mwenzako mambo alikuwa momole momole. Hapo ndo unapoanza kujua kwamba kitu gani ambacho yeye kilimvutia kwako, kile ulichokifanya. Akakwambia dada, naweza kupata namba yako, dada unaishi wapi, kwa utaratibu. Kwa majibu yako wewe jinsi unavyomjibu, ina maana tayari unalinga, ni polepole. Nataka namba yangu. Nataka namba yako. Naitwa mtu fulani. Ah, okay sawa, hamna shida. Malingo, mtoto wa kike unalinga, ni hamasisho moja pia zuri la kumfanya mtoto wa kiume akapata ule mwemko zaidi ya kuambia hata vitu vingine ambavyo usivijua, hata vya kukupa siri yake. Mwisho siku kama ana kadi anakutajia hadi password ya kadi ya benki. Kuna wanawake wengi hawajui kadi za waume zao, ila malaya wa nje, wadada wa nje ndio wanajuaga password za wanaume za watu za akaunti. Uongo kweli? Mimi najitindika, mimi najua, mimi nasema kweli. Yaani wewe mwanamke wa ndani hujui password ya mume wako. Unakuta mwanaume ana kadi tatu, unajua moja tu kadi ya familia au moja tu hujui. Umeshafahamu. Lakini mwisho wa siku yule wa nje anajua password ya kadi ya mume wako kwa sababu ana malengo, anajua kulinga, anajua jinsi ya kujibebisha kwa mwanaume, ana kauli ambayo akitamka analinga, anaongea. Hata kwenye kuvaa nguo unavaa kwa kulinga, kwa kuvua, kwa kumshika. Sometimes ukicheka na bibi wako lazima ugonge hivi. Mwisho tusikie mwembea, Ile inajenga tabia. Ile kama unamjengea hivi, mkicheka mnagonga, mnafurahi, mnakumbatiana, mnapigana kisi, yale pia ni maringo. Sasa hayo malingo ya kumlingishia mume wako mpaka chumbani, ukifika kule ndani unakulinga, unafungua kama hutaki hivi. Mara umelala mara akakubeba mzima mzima. Yaani vijitashtiti fulani. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja mpenzi mtazamaji. Mapenzi ni kujichetua. Mapenzi ni kujitoa. Mapenzi ni kujitoa akili na ufahamu. Simaanishi kwamba wewe ni chizi au hujielewi. Yaani kile unachokifanya tayari ndani ya moyo wako ushalizika na ushaamua. Na kujiliski. Usijiliski kwa vile unaona kumuua mtoto wa watu. Kwamba mimi nimekubali. Mwili nao unakuwa unakubali na unaelewa na unapokea. Na yeye kakubali. Hii? Unaweza msitoke huko ndani siku nzima eti. Mwisho wa siku kama kuna jirani amezoea kumuona mume wako au kama umeenda kwa mpenzi wako mtaji, mbona utoke nje ndugu yangu au shemeji kaja? Kumbe ndugu yangu unamuonesha malingo, kumbe mwenzako huko ndani anaonyeshwa malingo huko chumbani. Malingo tu yale. Malingo ni nini? Ni kama hivyo vitu ambavyo nimekwambia, vitendo, vicheko, vikauli, vijiutani kwenye mapenzi ni muhimu jamani, utani. Utani ni nakshi nakshi kwenye mapenzi. Ni nakshi nakshi kwenye mahusiano. Sasa hapo mjafika kwenye ile tendo la ndoa. Hayo malingo tu. Unakuta sometimes mwanamume mwingine anakuta hajiwezi kabisa malingo. Kwamba mke wangu na malingo. Mke wangu akitoka hata nje kutana na mwanamke, dada mambo. Poa. He. Yaani hata kama sasa alikuwa anataka kumwambia dada kitu, mwingine anachukua kawaida wanawake wengine akiitwa na mwanaume anahisi anatongozwa muda wote. Wadada sio hivyo. Mtu anaweza asikutongoze muda huo huo, lakini akaa na wewe kwa kukuchunguza, akaa na wewe polepole, kuna kitu anahitaji kutoka kwako, enda kwa akakiona. Sasa anahitaji ukijua kwa kusikiliza wewe kauli yako. Sijui unanielewa hapo eti eh? Mimi nahisi unanielewa kabisa. Kwa hiyo mnapofika pale chumbani, mnapofanya sasa yale, mwisho wa siku mnaenda kufanya tendo, tayari mambo tayari mshaandaa. Mkishamaliza usikia, kama ni bibi, bibi wangu. Kama unainuka hapo unaenda zako toilet usikia, ah, bibi we, malingo yako tu nini. Nini bwana? Upo. Yaani unalinga. Alafu sometimes usikia bibi, mimi nataka tena, mimi sitaki. Ah, unalinga kwa sababu wewe mtamu. Aka, mimi sio mtamu. Ah, Sasa usingekuwa mtamu. Unajua mimi kitu gani kimenifanya niwe kwako wewe? Wewe hujui na utokaa hujui. Sasa inatakiwa mtoto wa kike ujitahidi ujue kitu gani. Ndio kama hivyo. Malingo, tabasamu, kuongea, kufurahi, usiwe na kisilani kisilani, usiwe unapenda kupayuka payuka, uwe na huruma na mwanaume wako. Huruma una namna hii mbili. Mpunguzie matashtiti. Sometimes atakuwa anashindwa kufanya kazi. Malingo tu yenyewe yanatosha. Sawa. Kwa mtoto wa kike inatakiwa ulinge, inatakiwa utambe kwa bebi wako. Usimdharau lakini maana ukishajua mtoto wa kike wenyewe, tukishajua kwamba mwanaume wangu ananipenda na kashajua mimi nina hichi na ndicho kenye anapenda mimi kutoka kwangu, yeye kutoka kwangu, dharau zinakuwa nyingi. Mwanaume hadharauliwi. Mwanaume anapaswa kuheshimiwa, mwanaume anapaswa kubembelezwa, mwanaume anataka malingo. Malingo ni mabembelezo. Malingo yanakutengenezea wewe au yeye kujua kwamba niko na mtu wa namna gani. Kwa hiyo unasikia, wewe mwanamke wangu muelewa sana. Mimi mwanamke wangu hivi. Hivyo ndio vitu ambavyo wanaume wanapenda na hivyo ndio vitu ambavyo sisi wanawake tunatakiwa tufanye. Sio mwanamke gani una malingo? Unashindwa hata na kuku anakushinda. Hebu jaribu kushinda moyo. Hebu zishinde hisia basi. Usikubali hisia zikushinde. Hasa wewe mwanaume usikubali hisia zikushinde. Kabla hujampelekea moto mtoto wa kike tayari huko mambo mola mola. Hizo ni dharau. Na wanaume msikubali mwana wewe ukamaliza haja yako pasipokuwa na mwanamke kumaliza kwanza. Utadharaulika na wanawake wote duniani hata kama upo vipi. Sawa? Kwa hiyo tujaribu kufanya hivyo vitu wote kwa usawa na kwa umoja ili tupate kufurahia maisha duniani, hasa kwa sababu tuko na mahusiano. Malingo watoto wa kike tulinge kama mimi hapa majitilitili. Niko single lakini hapa nalinga hatari mtoto wa kike. Asante kwa kutazama, tutaonana wakati mwingine. Bye bye.